Wa ujenzi kupitia mradi wa BOOST shule ya msingi Mekiroi. Utangulizi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Siasa Wilaya, Halmashauri ya Wilaya ya Babati ilipokea kiasi cha shilingi milioni 692,800,000 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu kupitia mradi wa BOOST. Fedha hizo zimeingizwa kwenye shule sita za msingi kama inavyoonekana kwenye jedwali hapa chini. Jina la shule, kiasi cha fedha na aina ya miundombinu. Shule ya msingi Mekiroi, milioni 348,500,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya yenye mkondo mmoja. Shule ya msingi Matufa, milioni 81,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu matatu ya vyoo. Shule ya msingi Gidawari, milioni 81,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa na matundu matatu ya vyoo. Shule ya msingi Kirusiksi, milioni 56,300,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu matatu ya vyoo. Shule ya msingi Laxmanda, milioni 56,300,000 ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa na matundu matatu ya vyoo. Shule ya msingi Bashnet, milioni 69,100,000 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa ya mfano ya elimu ya awali na matundu sita ya vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Siasa Wilaya, ujenzi wa shule mpya ya mkondo mmoja Mekiroi ilipokea kiasi cha shilingi milioni 348,500,000 tarehe 22 mwezi wa 4 2023 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ifuatayo. Aina ya miundombinu na kiasi cha fedha. Moja, ujenzi wa vyumba saba vya madarasa yenye thamani ya shilingi milioni 175. Mbili, ujenzi wa matundu 10 ya vyoo milioni 21. Tatu, ujenzi wa jengo moja la utawala milioni 77,500,000. Nne, ujenzi wa kichomea taka milioni 500, milioni 5,700,000. Tano, ujenzi wa madarasa mawili na matundu sita ya vyoo ya mfano kwa elimu ya awali yenye thamani ya shilingi milioni 69,100,000. Utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti Kamati ya Siasa Wilaya, utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 29 mwezi wa 5 2023 na ulitarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 8 2023. Utekelezaji wa mradi huu ni kwa kutumia force account, ambapo wananchi wanashiriki kwa kuleta mawe, mchanga na kokoto. Hali ya mradi kwa sasa ni kama inavyoonekana kwenye jedwali hapa chini. Jina la shule na kiasi kilichopokelewa. Jina la shule ni Mekiroi. Kiasi kilichopokelewa ni milioni 348,500,000. Kiasi cha fedha kilichotumika ni milioni 329,443,830. Kiasi cha fedha kilichobaki kwenye akaunti ni milioni 19,056,170. Michango ya wananchi milioni 18,820,000. Hatua ya ujenzi iliyofikiwa hadi sasa. Ujenzi upo katika ukamilishaji kwa asilimia 95. Mheshimiwa Mwenyekiti Kamati ya Siasa Wilaya, kazi zinazoendelea ni kukamilisha kujengea mashimo matatu ya vyoo, kupaka rangi na kuweka vigae vyoo vya awali, kupachika milango pamoja na samani zake. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha zilizobaki kwenye akaunti tunatarajia kulipia vioo, silikoni na puti, milango na madirisha ya grili ya vyoo, vitasa, bawaba, Madawati 60 na saruji mifuko 200, mfumo wa fedha ukifunguliwa. Mapungufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna upungufu wa mawe lori 5, kokoto lori 5. Pia tuna mapungufu ya fedha za kulipia vifaa vilivyoongezeka kama misumari ya bati, misumari ya inchi 4, mbao, bembea, viti na meza za walimu, rangi ya maji, madawati 45, saruji 150 za kukamilisha mashimo matatu na uzio wa madarasa ya awali. Fedha hizo tunatarajia kupewa na serikali ya kijiji baada ya kukusanya michango ili tukamilishe mradi, ambapo bajeti yote ya kukamilisha mradi ilikuwa ni shilingi milioni 398 819 923, ambapo nguvu za wananchi ni shilingi milioni 50. Tukitoa ile milioni 18 na 820 ambazo zilitumika, bado tunatarajia kupokea kutoka kwao milioni 31 180.
Kwamba umoja wetu na mshikamano uweze kuendelea ndani ya jamii kwa kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo tumejipangia tunayafikia. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa sababu mnatekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama chama kazi yetu ni kusimamia kuona kwamba ilani inatekelezwa vizuri. Kwa hiyo kwa eneo hili tumeridhika kwamba kazi hii ni nzuri, tunawapongeza sana. Kwa hiyo juhudi ziendelee, yale mapungufu madogo madogo kama ambavyo ameahidi mkuu wetu wa wilaya, ninaamini kwamba yatafanyiwa kazi, na ile tarehe ambayo mnategemea tarehe 10, nina hakika mpaka tufike huko shughuli zitakuwa zimekamilika. Basi tuwatakie kila laheri, tunawashukuru.